Today in studio with us, we have a music video and film director, and he's also a colorist. Ushaisikia hata unajua colorist ni? Atatuambia. I'm talking about none other than Nezzoh.
Karibu sana.
Karibu.
Welcome back.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Uh-huh.
Yeah.
We saw you before
So,
Second time here?
COVID na sasa tunakuona ilikuwanga pre-COVID, post-COVID.
second time, yeah.
Sasa tuko post-COVID.
Oh, tuko
Eh, ulikam
Yeah, I guess.
during COVID.
pre-COVID.
Yeah, I think I was here before COVID, yeah.
Before, si ndio? It was before. How's you been lakini?
Before COVID, yeah. I've been good, can't complain.
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
Blessings every day, so I think, yeah.
Uh-huh. Tunafurahi kukuona mpaka dread zimeongezeka, zimekuwa mrefu.
By the way, last time zilikuwa fupi, zilikuwa zimepotelea huko.
Ulikuja zikiwa ndogo.
Nikuulize, mbona watu wa dread nywele zenu ziume haraka hivyo?
Yeah.
Ni juu mmelock?
No, sometimes unajua ukiwa na nywele you don't, especially dread, au iangaliange ukiamka kila asubuhi.
Eh.
So you just leave.
Eh.
But the time unakuja kushtuka unapata umemaliza 3 years iko huku.
Unapata imemea. Eh.
You understand?
Walai.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Noma sana, but unajua of course umekuja, viewership yetu pia imegrow, ulikuja
Okay, nice.
Yeah, true.
tumemaliza karibu mwaka na by the way.
Yeah, mwaka. Yeah, true.
Si ndio?
Yeah.
So for the guys maybe wenye wanakuona sasa because I'm very sure most of them probably wamekuona kwa TV, kwa mziki, wanaonanga tu jina imetokea, jina imetokea hapa.
Yeah. Yeah, true.
But tell us about you.
Okay. Mimi naitwa Nezzoh Montana, film director, vile umesema colorist, pia businessman, like pia another thing, there's a lot like si do, unajua pia tuna mentor pia youngins wenye wana grow pia kwa industry, kwa music, pia nimekuwa manager pia.
Mhm. Mhm. Wow.
Ah.
Pia nimekuwa like kinda producer, especially when it comes to film, pia hata kama kwa studio pia, like you can direct someone how to do music or to sing or to record in a studio.
Mhm. Mhm. Mhm.
So like I think music as a whole is my thing, yeah.
Mhm. Okay.
Yeah.
Na interest ilitoka wapi? Why behind the scenes? Tumekuwa na watu wengi kwa hii show wanakuanga of course in front of the scenes.
Yeah.
Mbona ulidecide kuwa behind the camera?
Actually, mi nilianza kuwa kama rapper.
Are you serious?
I swear.
Oh, what?
Actually, mi nilikuwa rapper wa gospel.
Uh-huh.
What?
By the time, hiyo time ya, was it 2011, yeah.
Eh.
Hiyo time ya kirekodida wakihita kina Chris Baba, kina DK akiingia kwa industry.
Ehe.
So I used to hang out in the studio where the producer Pape Mile made a hit song ya Free Free Dance.
Mhm.
So I used to hang around.
Ehe.
Actually, mi nilikuwa nauza CD.
Are you serious?
Jimmy Gait true.
Hapo nje ya studio?
Yeah, Jimmy Gait akirekodi song pale studio, producer anamwambia bwana enda hapo nje.
Eh.
But then they used to call me Tony D.
Ehe.
Enda hapo nje kuna jamaa anaitwa Tony D akuuzie CD.
Eh.
So me I used to hang out like around the studio hapo nje.
Ehe.
Nikitoka chuo jioni, kwa hapo na CD. I just want to make money, unajua? Yeah.
Yeah. Okay, so from
So
Biashara ilianza mapema.
rapper to film director, music video director, how did that happen?
yeah, so yeah, but before that when I was like a small kid, I used to like drawing, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuchora picha zile wase wakicheza futa.
Ehe.
Napata labda wase wakifight. But then I love so like I'm into so many movies.
Ehe. Mhm.
Like napenda kuwatch movie all the time. Another hobby nikiwa nimechill inakuanga ni watching movies.
Mhm. Ehe.
Kama sifanyi job, I'll just sit down and watch new movies, watch behind the scenes, like vile watu wanado.
Ehe. Ehe.
So mi nimekuwa kuipenda interest ya art, like kuchora pictures, vitu kaa hizo.
Umekuwa na hiyo interest.
So when I started rapping, I actually did three songs only.
Mhm.
Three songs.
Ehe.
So nikaona hii rapping ni ngumu.
Mhm.
Imagine unakaa chini. True. Actually, let me tell you, wacha nikwambie.
Ehe, tuambie.
Aha.
Mimi nakwambia ukweli, like kama ni mziki, like nikisema singers na rappers, rappers wako na hard time, I swear.
Mhm. That's true.
Because you know, sitting down creating the whole verse ufurahishe mtu, it's not something easy.
Mm. Maze.
Si kitu easy, like uandike the first bar, you know you have to think about the punchlines, metaphors, vitu kama hizo, vile unaweza cheza na words hadi msee aseme huyu msee ni mkali, understand?
Ehe. Eh, bas.
So
Aha.
Eh.
for me nilitry hiyo kitu nikaona, ah, hii ni kazi mingi, let me think of something else, but bado iko kwa music.
Haiwezi. Ehe.
So nikaona let me start doing filming, though as much as ilikuwa kwa passion yangu, but I met a guy who was called Proman.
Mhm. Mhm.
So nikakaa kwake kiasi, kwa naenda kwake, actually I dropped out of the school.
Mhm. Mm.
I was doing CPA.
Ehe. Uli drop out.
I dropped, yeah, true.
Ndio ufanye saa sinema.
Yeah, niliacha nikakuwa mse wake wa mkono.
We?
Mhm.
True.
Okay, so you learnt on the job.
Yeah, yeah, so I was just going like naenda naye kwa field work, na nadu, nilikuwa namchukulia equipments, namletea, tunakaa chini na come up na ideas.
Mhm. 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 Mhm.
Before, nikitoka studio yake, before I go home, I used to go through the cyber.
Ehe. Wow.
Sit down, nakaa chini naingia YouTube na watch video za majuu, video mob, unaona naangalia kina Meek Mill, vile kina Rick Ross, kina nani.
Mhm. Wa. We.
So me, actually I would loved so much watching trap videos, unaona?
Ehe.
Hizo kina Rick Ross ikitoka. So I used to love the editing, Even vile the transformation of the whole
Mhm.
The
Ehe.
audio to the video, unaona?
transition, yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Hiyo kitu unasikiza audio, then you can create a visual about it, unaona?
Mm.
Mhm.
So mimi nilipenda hiyo kitu. So I used to do, actually tulifanya na yeye for about 2 years
Mm-hmm.
Mhm.
there. And I used to get like peanuts actually.
Kitu kidogo.
Mm-hmm.
But sikuwa na complain. Me, I've never been like a guy who complains. So I always believe in patience and
Ehe. Working hard.
Mm-hmm.
working hard and always focusing on God.
Nice.
Mm-hmm.
Yeah, so kwa hivyo with the time, then I moved out of the studio.
Mhm.
Nikaona, actually my producer, the guy I'm working with right now, producer wangu akaniambia, "You know, Nezzoh, you can do this if you put your time on it, like focus kabisa, unaweza
Mm. Mhm.
Mm.
Mhm.
fanya hii kitu."
Mhm.
By that time sikuwa najua kama, actually I never wanted to be this kind of big, I swear.
Mhm.
Uh-huh.
Me, I was just doing it, ikubali ikatae, I'll just live my life.
Iko tu sawa, you'll do
Jaribu tu.
Yeah, ukimaliza shule nini nirudi shule, labda ningerudi shule,
something else. Ah.
Ehe.
get married, have kids, that's it.
Ehe. Ulikuwa unajua ikikataa kuna plan B.
You had plans.
Hey, kulikuwa na plan B, nitarudi tu shule because unajua in
Uh-huh.
Exactly.
CPA they don't like, unaweza actually hata nini yangu imeexpire, KASNEB, yeah, imeexpire 2019, so bado ningerudi shule kutoka 2011, you understand?
Eh. Mhm. Ehe. Eh, kuiget sasa.
So nikasema wacha nisikize huyu producer wangu, let me just focus, put my time on it.
Mhm. Mhm.
Yani actually for those years I was not having fun.
Mhm.
Mm.
Yeah.
I was not going out, niende kuwa fun, even drinking, smoking, having fun parties.
Mhm. Mhm. We.
Me, I never did that.
Mhm.
So I always stayed in the house, learning, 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 learning
Mm-hmm.
Okay.
up to this time. Yeah. And I still do it by day, still do it.
Wow. Hadi wa leo, there's always new things to learn.
Every day, there's always new things because the technology actually is moving very fast.
Mhm.
So you have to catch up with the technology.
That's true. You have to keep up.
Na kama if you don't keep up with the generation, then the industry uta evaporate kwa industry.
Mhm. Utapitwa, eh.
Mm.
Yeah.
Okay. So what would you say was the breakthrough video for you? Ni music video gani ulifanya watu wakaanza kukutafuta?
Siwezi sema niko na moja because in 2017 I produced like almost every hit in 2017.
Moja. Eh. Mhm.
Mm.
Wow.
Talk of Bablas, Digi Digi, Kidege.
Ehe. Oh, wow. Ala.
There's so many videos.
Ehe.
Actually, I even worked with Christina Shusho.
Ehe.
Mm-hmm.
Ngoma yake, so many songs.
Mhm.
Like it says, I can't be sure ni gani unless you mafans waniambie this was the best video you did in 2017.
Ehe.
You understand?
Okay.
But for me, every video I've ever done, for me it's a breakthrough and I love the video.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Mm.
Like video ikitoka, I never let the video get out of the studio kama sijaipenda.
Mhm. Ka we like.
Even my producer lazima aseme this is now it can go out.
Eh. Mhm.
Producer wangu, assistant wangu, technician wangu, like the whole team, they have, the moment I finish the video, I tell them, "Guys, come watch.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Eh.
Unaionaje? What do you see about the color grading?" Wanasema, "I love the color grading, but can you do this?"
Mm.
Eh.
Huyu mwingine anasema, "Mimi na like hii intro, but unaweza weka hii, unaweza fanya hii." So by the time the video is done, ikienda pale nje, everybody
Mm.
Mm.
lazima ataipenda.
Okay.
Yeah.
But let me ask you this. Okay, you started out as a Christian rapper.
Mm.
Then Apple, so your transition to the videos you started doing and the content in the video was very different from what you knew when you began.
Yeah.
How was that transition for you?
For me, before I started like editing the first video,
Mhm.
Mm.
I never wanted to view myself as a gospel video director or like a secular gospel, secular video director, I mean.
Mhm. Mhm.
So me, I always wanted to be just a filmmaker, a video director, you understand?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikuwa nataka nikuwe ati mimi tu nilete ngoma za gospel peke yake. No, especially business wise, I didn't want to limit myself on that.
Eh, eh. You have to do everything.
So, yo, me, I just wanted to be, because at the end of the day, it's just a business, you understand?
Mhm.
Even pastors have their own business, they do, you understand?
Mhm.
So the thing is, sikuwa nataka ati na shoot ngoma ya gospel, siwezi fanya secular. But currently what is happening in the world, naweza pelekea video hata director yote akashoot hata gospel hata kuwa nini, because you doing the secular ama kuweka videos za watu wana kwa video wana dance dance wako kinda naked, unasikia?
Mhm.
So hiyo haimaanishi wewe ni mtu mbaya, si ndio?
Eh, ni kazi.
Yeah, ni kazi, because at the end of the day that's what the song wants and that's what maybe the fans of the artist wanataka, so you have to give them what they want.
Ehe. Ehe. Mhm.
Otherwise ukisema okay, wewe unataka ngoma video ya secular, okay, umfanyie video ya gospel, mnakosana.
Eh, atafurahia. That's true.
So the thing is just you give them what they want, then from there just like that.
Ehe,
So Siwezi kwa box eti oh, lazima nikuwe gospel artist, lazima nifanye.
huwezi jieka kwa box. Mhm.
Hapana, mi kama hii video nataka hivi, I'll just do it.
Eh, sio ni kazi.
Yeah, because hiyo ni kazi. At the end of the day, we are not built like that.
That's true, that's true.
Yeah, true.
Okay, so Nezzoh Montana. Hiyo jina ilitoka wapi? Alafu sijui ilikuwa Tony D. To explain to us the hizo majina zote zilitoka wapi?
Yeah. Tony D ilikuwa Christian rap name. Kwa nimejipatia kitambo.
Ehe, unaitwa Tony. Unaitwa Tony.
No, actually, Tony, it's a very long story.
Hey, we like stories. Tell us.
Tony, hata si jina yako.
Tell us.
Jina yako ni gani ya ukweli?
Tuambie tu.
Jina yangu ya ukweli inaitwa Ezekiel Nyamongo.
Okay.
So hapo ndio nika create hiyo Nizo. So I just squeezed my old ID names, nikatengeneza Nizo.
Okay. Your two names. Nice.
Yeah, because actually I used to be fan wa Niyo kitambo sana. So nika
Aha.
Uko na Nizo iko karibu.
Niyo na naweza create aje kitu ikwe close to that.
Uko na N E.
So nikasema
Aha.
Nizo.
Nizo before ikuje ikuwe na H, it was bila hiyo H, Nezzoh. But nikasema hii H Wakenya wanapenda swag, let me just put that H.
Ala.
Ndio nikuwe Mkenya.
Ukaongeza swag.
Alafu Montana.
Nikaweka hiyo swag. Sasa Montana actually, mi ni msee napenda intro. Anapenda sana ku create even a movie, anything. Me, the first 15 seconds or 20 seconds, I have to make sure zikubambe mwenye una watch viewer.
It's movie style. Ehe.
So na zikikubamba hiyo 20 seconds, definitely uta watch the whole video. Me, I believe in that, especially when it comes to the film ama anything, hata kama ni song.
That's true.
So I used to do that, and those people when wanatengenezanga intro sana, they create what we call montage. Understand? You understand that?
Okay.
So nikasema instead ya kujiita Nizo Montage, acha niweke Nizo Months.
Ehe.
Aha.
Ala, okay.
Months. So kaka Nizo Months, so nikatumia for a very long time, yeah.
For a while.
Aha.
Nikaitumia hiyo Nizo Months. Ikafika mahali nikasema I need to rebrand. What can I call myself? Nikasema acha niweke Nizo Months. Nikapata wase wengine wananiita Montana, Montana. So nikasema, by the way, this thing makes sense.
Ehe.
Aha.
Montana.
Ala.
Ikakuwa simple hivyo. So nikasema Nizo Montana, nikapata basi but they like watu wanailike Nizo Montana, Montana, nikasema let's just use that.
Simple. Ehe. Nice.
But currently Tony D ilikuwa ya kwa rapper.
Na Tony D? Ehe.
So I nili drop hiyo jina, nikasema since now I'm a video director, I can call myself Tony D.
Lakini Tony ilitoka
Kaenda.
Tony ilitoka wapi kasi jina yako?
wapi? Juu jina zako na Tony ni
Azi patani?
Okay, after high school I was in a movie, zile movie naona wanaweka zile, we used to have zile, was it CD ama ni gani zile za, I think CD, DVD.
DVD.
Ehe.
So time I was in a movie, nimemaliza high school na watch movies za Nigeria nini kitu kibao tu.
Ehe.
So nimekaa tu hivi, there was a lady who was sitting next to me.
Ehe.
Alafu hiyo movie tulikuwa tuna watch, their character was called Tony.
Ehe.
So akaniuliza, "Hey, what's your name?" Maybe alikuwa anani mind, unaelewa?
Eh.
So nikamwangalia tena, "Jina lako unaitwa nani?" Angalia character nikamwambia naitwa Tony. So ikaanza tuona actually it's a new place tulikuwa tumemove with my family. So dem hakuwa ananijua.
We, so hakuna mtu alikuwa anakujua? Eh.
So dem vile tumeingia hiyo mtaa mgeni, so yeye akaanza kwambia ati yule jamaa anaitwa Tony, Tony.
Yeah.
So nikaona everyone, kila mtu ananiita Tony, nikasema wacha iwe.
Utaitwa tu Tony.
Ikakuwa hivyo actually even my team, they don't know how that name came up maybe, but sasa nao mshajua, eh?
We. Hiyo Tony ilikam. Alafu D. D, Tony D.
D ilikuwa tu ni swag
Swag.
Ala,
tu, swag tu.
Wewe na maswag lakini
si unapenda swag?
Swag.
nakwambia. But anyway, you do a lot of people know you for the music videos. Are you also into shooting films and movies and maybe shows and all that?
Yeah.
Ama umefikiria?
Actually, I've tried some to be actually before I even became big. Tushaifanya movie. We did a movie called Stand Wembe with the team tulikuwa tunaita Potters Films. Hiyo time when I was still in high school, nini, in college. And then from there tukafanya ingine inaitwa 44th Street, though we have like the problem with the sound. So we were having like issue ya sound. Sometimes una shoot video poa, as you know vile the film industry iko, sometimes movies kama hujui mtu auende mahali, you understand?
Ehe. Ehe. Eh.
So nikaona ni kazi mingi compared to, because it needs a lot of patience and a lot of investment than even music videos, yeah, and time, yeah.
Yeah, and time.
So nikaona acha ni focus pia na music video, but at the same time I still do some hata hizi vitu zinaitwa aje hizi online, inaitwa aje hizi web series, we have some coming up.
Hizi short films. Ehe. Okay, nice.
Even we have done even some commercials.
Ehe.
I've worked with Samidi and a commercial ilikuwa ya Shell.
Ehe.
We have done KBL na mob. Na mob, yeah, like see, I'm
Oh wow, such a
So as long as it involves using a camera, you're game.
not, yeah, anything using a camera.
uko hapo.
Hata ukitaka nikuchukue video yako kimodel, call me.
Ala.
Takuwa hapo.
Haya, sawa. Atatupatia hizo details in a short minute.
Yeah.
We need to take a short commercial break. We'll be right back. Yes, welcome back, everybody. If you've just joined us, you are late kidogo, but see why tense.
We have some exciting games for you coming up. Anyway, let me sample some of your feedback here on SMS lines 111 444 111 for 1 shilling only. Hello guys, Nezzoh Montana ni director mzuri na anaweza, big up sana maze. It's Michael Mwangaza from Kilifi. Happy Eid ul Adha. You guys look smart. I'm Noor Mohammed. Thank you very much, Noor. Hi girls, Essie, love the show. You girls really inspire me. Nana, big up. Hi beautiful ladies. I'm Halima shouting from Kiambu. Happy Eid ul Adha. Wish you a fantastic holiday. You are amazing ladies. Thank you very much, Halima. Hello girls, show imeweza, big up sana na mnakaa too smart. I'm Mike's voice. That's your name. Mike's voice from Chalani Kilifi. All right. Hi Kush, nawapenda sana, ni Angela. Hi beautiful people. I'm Vero wishing, I'm Vero Wise. Vero Wise watching from Lodwar. Hi guys, love your show and you are looking great. It's Eid ul Ad. Mtu kuna wenye wameandika ada, alafu kuna mwingine ameandika adar, alafu umesema ad. So but tunajua ni hiyo, si ndio? Asanteni.
Pronunciation ndio imetucheza chenga kidogo.
Imetucheza.
But today we are going to be playing games, but before we get to that, acha kwanza Nezzoh, kuna dem hapa hivi anaitwa Xoni, ni ile Xoni ya X. So mimi na pronounce venye imeandikwa.
Oh God.
Ni Shti. Ameuliza hivi: "Hello Kush na Joy na the guest. Tell the guest niko na mascripts kadhaa. Nilikuwa nadai kutoa but sina cash. Ningependa Nezzoh anishow what to do. Watching from Kabete." Utaambia nini mse kama huyo?
First of all, having a script, okay, sorry to say this, having a script doesn't mean that ama kuandika script inamaanisha labda kuna the greatest movie, unajua? Because to make a greatest movie, it needs a lot of things, you understand? It needs a very deep and self-explanatory story ambayo yenye fan akiwatch ama mtu yenye anawatch movie ata understand. Inahitaji a lot of capital. So for me, what anaweza mwambia ni, first of all, usiseme ati hauna resources, kitu ya kwanza.
Yeah.
Ashakwambiana cash so adu nini?
Ah, asiseme hivyo, asiseme
Na ako na
Ehe.
hivyo.
mascripts.
Acha nikwambie kitu.
Afanyaje?
Asiseme hivyo because let me tell you something. Have you ever seen people making movies, even short films or short clips for YouTube using an iPhone?
Mazee na simu.
Yeah.
That's how you start.
Ehe.
Because you can take your phone, because even my iPhone records a very good sound. Even my behind the scenes, most of them zimerekodiwa na iPhone.
Very good videos. Yeah. Ehe.
So unaweza chukua iPhone, you start shooting something, you can show someone before you ask for them to put some help in you. So first of all, for me, kitu naweza mwambia ni whatever is in them in her disposal, wacha aitumie.
Ni dem.
Hata kama ni phone,
Ehe.
At least kwena something.
hata kama ni kuwe na something, because akini approach, asini approach na script aniambie, "Nezzoh, hii ndio script, hebu soma," because so many of us don't have that kind of time ya kukaa chini kusoma the whole script, you understand?
Akuonyeshe kitu. Kusoma. Eh.
Because we have so many things, so many people we are dealing with, you understand? So yeye akimake a certain short film ama kitu kidogo, aseme, "This is what I've done, I would love my quality to be upgraded." And how can you do that, Nezzoh?
Ehe.
Mimi nitamwambia, "Okay, na like vile umeishoot, okay, next time do this and that, or come tufanye ina hii."
Eh.
You understand?
Okay.
But mtu asiseme ti sina kitu, because let me tell you, kila mtu ako na kitu.
Sina.
I swear.
Ehe.
Bila kitu hakuna anything.
Because si hata bila kitu hakuna anything. The thing is, kila mtu ako na kitu.
Eh.
It's just that you need to put whatever you have into work.
Yeah. You can't bring nothing.
Oh wow.
Yeah.
But let me ask also this, for the guys who are maybe probably interested in learning how to shoot videos, like wewe umesema ulilearn on the job, ulienda kwa
Okay.
Yeah.
mtu wa mkono wa mtu mahali, ukasaidia saidia, then eventually you got to learn what you know.
Yeah. Yeah.
And for anyone who's interested in maybe joining your team, ama being like that for you, being you when you are like that to someone else, what can they do?
Yeah.
Unaweza kuandika watu wa mikono, watu, in other words, kama internship, unaweza
Oh,
Ehe.
patia mtu
internship.
Ama
internship, yeah, for the people
Okay.
mentorship.
interested.
Ehe.
First of all, kitu naweza waambia, internship haitakusaidia.
Eh.
Because for me, as much as I've worked with some guys or a certain guy, the thing is, me, I've learned whatever I'm doing by watching. Me, I study. I do a lot of studying. Like naweza kaa chini ni watch. I can even watch a video, ni get the mistakes ama ni understand kitu.
Eh. Ehe.
I used even to take the video na download video ya Rick Ross na iweka kwa timeline, nataka kuona vile amekata hii part, amekata nini hapa.
Okay.
So niweka kwa timeline, naangalia nafanya hivi na oh, hii clip amefanya hivi, akaekelea zikakimbia hivi, unaona? Vile video inakimbia rrrr, vitu kaa hizo, rolls, kitu kaa hizo.
Okay. Ehe.
So the thing is, Internship naweza kakuita kuja field work, hata ukakuja hata nikiedit, but you won't even understand because the software zenye tuna denounce, some of them are complicated, you understand? So internship utakuja tu utakaa hapo. Actually nimefunza watu wengine. I've worked with so many directors, wengine wako sahi kwa industry, sitaki kuwataja majina, unaona? Wengi wao nimewapea style yangu, they're still doing good and I'm really happy about that, unaona? So internship yenye naweza mpatia haitamsaidia because I won't pay so much attention on the guy, unaona? But kitu naweza msaidia, acha nikwambie, watching what I do. How does this happen when Nezzoh does it, unaona?
So aende tu watch video zako.
I watch two videos, I asome tutorials online, angalie so many videos, like try to understand why this guy is doing this. Why is this storyline created like this? Atry ku understand hizo vitu because usipo hata uki si hata niko sure hata kuna wengine wako KU, wengine wako shule wanasoma, even Shangtao, understand, watu wamesomea hizo vitu, but when it comes to practical they don't understand what they're doing. Mtu unajua theory, even the type of lenses zote duniani, unaona, but you have never used them. So the thing is, just get to practicals and learn how. Try to just find someone who can inspire you. Even hata kama ni msee wa majuu, you just get a lot than from getting internship.
Utalearn kitu.
That's very good advice.
Yeah.
Okay, now being a colorist, I'm sure kuna watu wanashindwa kuwa colorist ni nini. Can you explain that to us?
Okay, being a colorist, okay, is just a, naweza sema segment ama kipengele kwa Kiswahili wanasema cha filamu ama film. So being a colorist is someone ama ni mtu, okay, after we have shot the video, imeeditiwa. Now we want to see the video in color. Ama we want to see the video transforming, because sometimes the color you can give to a video, it can determine the mood of the video. Because kuna video kama video ya kulia, hawezi ipatie ikuwe na color ya summer so bright, watu kwa beach wakifanya fanya, you understand?
Yellow,
So kuna mood unaipatia.
Uh-huh.
So a colorist yeye ndiye ana decide hii movie ama hii song nitaipatia mood gani. Ni ngoma ya summer, I need the colors to be vibrant. Okay, ni video ya kifo, I need to make this video dull, blue blues and whatever, dull, dark dark, vitu kama hizo, unaona?
Yeah. Yeah.
So colorist I think for me I'm getting more passion. Passion yangu anaona inaelemea sana kwa color grading because I'm still learning online from the guys who work wako majuu, they're called Company 3.
Uh-huh. Mhm.
Yeah, I'm still learning from them, but it's a new skill.
So it's a new skill that you
Actually, let me tell you something. You can shoot a very good song video ama even a film, but without a good color you can't be able to tell a story, because a story sometimes inaletwa na color.
Mm. Mm.
Ukiangalia for example, kama you have this company, kuna Warner Bros, ukiangalia DC Legend, DC kuna naitwaje Marvel, kuna style yao ya coloring inakujanga yao.
They are different.
Ukiangalia kama yenye imefanya Blade Runner, kuna style fulani ya color. So ukiangalia hizo video, the colorist ndio wanatufanya. Ukiangalia hata Mad Max, hiyo desert inakaa orange orange design fulani, kuna greens fulani, teal and orange, vitu kama hizo. So huyo colorist ndiye amefanyia movie tukaipenda because anakupea imagination of what the film is.
What it could actually look like.
Yeah, the location venye wako, unaona? So bila colorist I think you can't understand the movie vizuri.
So why is it so hard and so rare to find a colorist? Juu unajua naweza ingia hapa tu niongeze vibrance, nifanye sijui nini. Why is it so hard and like so few colorist?
Okay. Many of the people who do film even internationally ama hata Kenya some they do, kuna difference ya color correction na color grading. Understand? Color correction ni kitu tu unaweza change tu, you just brighten the image, give it some saturation.
Ehe.
But now, for example, someone can tell you, "I want to transform this jacket to something green." That's not color grading.
What? You can do that?
Understand? Yeah, it's possible. There are softwares, unaona?
Nice.
You can change even the color, unaona hizi?
Eh.
The vibrance, the brightness and whatever, kila kitu unaweza change, unaweza ifanya ile ikuwe green, ikuwe red.
Mm. Eh.
So that's now changing the color, changing the mood, giving the color, like the video ama the picture, the mood.
Uh-huh. Mhm.
Hata kuna hizi presets ziko tu online za iPhone, unapata picha ni dark dark, ama you just kill all the colors except the skin tone.
Ehe. Eh.
Mhm.
Ehe.
So that's color grading.
Mhm.
So I think so many of us do color correction,
Mm.
Ehe.
but it's good for us to go to color
Color grading.
Color grading.
grading because it will, because you know, you can shoot something with iPhone, but the color you give it, it can make the project look high end.
Aha. Mhm. Nikae mbaya. Eh.
Inaweza kuwa high end ama ikuwe low budget, unaona?
Oh, high end. Okay. Mhm.
So for me I've invested in color correction ama color grading, vile wengine wanaweza ita, Because I just want to make all my work look high end.
Nice.
And I just want to make something international. Ukiangalia video ya Chris Brown, unaweza ona the same color iko kwa video labda ya Naiboi ama even Eko Dydda, you understand?
Nice.
So for me, I'm into that sana and I really love changing something to something else.
Okay. All right.
Yeah.
Amazing. But now let's ask the question, the last time you were here, sijui kama ulituambia nini, but I do believe with time things can change.
Haukumbuki?
So is there someone or someone can try to be your somebody?
Someone can slide in the DMs.
Yeah.
First of all, kitu moja najua mi personally, niseme tu personally mimi,
Personally, sawa.
You personally.
Sawa.
hakuna mtu asiye na mtu. Kitu ya kwanza, labda unajua hata mtu, kuna mtu anaweza kuwa labda uko single, wewe mwenyewe unajijua uko single, but kuna mtu mahali anakusumbua.
Aha. So kuna mtu anakusumbua.
Unaona? No, I'm not saying like that.
Nice one.
Watu wako, watu wana watu, unaelewa?
Kuna mtu anakusumbua.
Watu wana watu, unaona? So the thing is for me, okay, first of all, me I'm single
Okay.
Oh.
and ready to be taken. Kitu
Ready to mingle.
You are ready to
kitu
Ala to be
be taken.
ya kwanza.
taken.
Yeah.
Unajua ni different kusema uko ready kumingle na ready to be taken.
Shoot your shot.
Yeah, mi nimeiweka tu publicly like
Taken. Aya, sawa, patie social media handles ndio wajue mahali wanaweza slide.
at Nezzoh Montana.
Kukutake.
Kila mahali. Waspelia ndio ile kamera yako.
Nezzoh Montana. Nezzoh Montana.
Yeah, hii ndogo hii.
Nezzoh Montana, @NezzohMontana tu hivyo, hakuna underscore, hakuna nini, just Nezzoh Montana. Ama unaweza tafuta Film Giant.
Nice. All right, fantastic.
Yeah.
Thank you so much.
Then tutaongea haya masuala mengine tutajiseti sisi wenyewe.
Ala! Umesikia? Do not waste any time. Asante sana.
2020 is for taking.
Ukimbia haraka ujue,
Oh, 2021.
2021.
juu
Nimerudi last year. 2021 is for taking.
Sawa, but since nika uko kesho pia tufungie show juu
yeah.
Oh, tuko okay.
uko kesho.
We've come to the end of the show. I'll see you guys tomorrow. I almost got confused between jana na today and tomorrow. But hey, see you all tomorrow. Thank you for watching.